Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Basi leo nifafanue kwa uchache kwamba ni kwa nini nilisema kwenye makanisa ya Kikosi Kazi binti ambaye amewahi kuzini haruhusiwi kuvaa shela jeupe. Na najua tu kwamba wengi walijiuliza, wengine waliuliza maswali magumu magumu. Basi na lengo langu mimi sio kushambulia au kuongea vitu vigumu vigumu ambavyo watu hawatavielewa. Lengo langu ni kufafanua ili nieleweke. Kwanza kabisa ieleweke kwamba mtu yeyote ambaye ameamua kuokoka kweli kweli, lazima ule ujinga aliyokuwa akiufanya kwanza kabla ya kuokoka auweke wazi ili wengine wajifunze. Mtu yeyote ambaye anajiita ameokoka alafu anashindwa kusema upumbavu wake aliyoufanya kabla ya kuokoka, huyo bado wokovu haujaingia ndani yake. Kuokoka au kumtaja Kristo ni pamoja na kutaja shuhuda za ulikuwaje kabla ya Kristo na ukoje baada ya kumpokea Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote, kama ni binti, kama ni mwanamke, kama ni mtu yeyote, unaona hiyo sheria, ukiona ni ngumu, jua haujaokoka, kwa sababu kama umeokoka kweli kweli hauwezi kuona ajabu, huwezi kuona aibu kwamba zamani ulikuwa mjinga, ulikuwa mpumbavu, ulikuwa kipofu na sasa unaona. Ulivyokuwa kipofu sana alikugongesha kwenye maeneo mengi mengi mengi. Basi ni lazima useme yale maeneo ambayo shetani alikugongesha ili na wengine wapate kujifunza. Kwa hiyo tumesema hivyo. Kwanza kabisa, nguo nyeupe au ishara jeupe ni ishara ya usafi, kuonyesha binti huyu ni msafi. Anapokuwa amejifunika nguo nyeupe inaonyesha binti huyu ni msafi, hana hajawahi kufunua utupu wake mbele ya mwanaume, na yule anayemfunua ndiye wa kwanza. Sasa kwa nini kudanganya na wakati hiyo ni moja. Na nyingine ambayo pia ni sambamba na hiyo ni kwamba inavyokuwa hivi, au mtu anavyovaa nguo nyeusi na wakati ni binti na anaenda kuolewa, pengine amevaa shela jeusi, lazima na wengine watajifunza, wataona, yani wataona umaana wa kujitunza wakiwa mabinti, wajue kwamba kumbe iko hivyo. Kwa hiyo hiyo nimesema kwa uchache, nasema hizo mbili kwa uchache, lakini nitaendelea tena kufafanua tena na tena na tena, kwa sababu lengo sio kushambulia, lengo ni kusaidia na kueleweka. Mtu yeyote ambaye umeokoka, ukiona unaficha ficha tabia zako za kwanza, unashindwa kusema yale maovu uliyofanya kwanza kabla ya kuokoka, jua wokovu haujaingia ndani yako. Lakini pia nguo nyeupe ni ishara ya utakatifu, ni ishara ya usafi. Kwa nini udanganye kwamba wewe hujawahi kufunuliwa utupu wako na wakati ulishawahi kuzini au ushawahi kufunuliwa utupu wako? Kwa hiyo bila kupapasa maneno niseme hivi, ukiona binti yote ameokoka anashindwa kusema tabia zake za mwanzo, huyo hajaokoka.